Kirui, KTN News.
Kwingineko, mamlaka ya uhifadhi mazingira nchini NEMA imeelezea hofu yake kuhusu ongezeko la karatasi na mifuko ya plastiki inayoingizwa humu nchini na wafanyabiashara walaghai licha ya marufuku iliyowekwa. Akizungumza baada ya kuongoza operesheni ya kutafuta viwanda na wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya karatasi hizo katika eneo la Industrial Area, mkurugenzi wa mazingira katika kaunti ya Nairobi Njoki Mukiri amewaonya wote wanaoendeleza biashara ya mifuko ya plastiki kuwa watakabiliwa kisheria. Kwenye msako huo, mfanyabiashara mmoja alikamatwa akiwa na maelfu ya mifuko hiyo ya plastiki.
Ambao hawa comply na plastic ban, na leo tulifika mahali ambapo tulipata mtu mmoja ambaye anafanya kazi ya kuuza hizi mashini za kuuza chai, na alikuwa na makaratasi kama around 5000, 5,000 na boxes zingine nyingi sana zenye zilikuwa na hizi vifaa za kukunyia chai ziko packaged kwa hiyo band bags. So wakati tumemuuliza ametuambia hiyo bags anatoa hapa Nestle, lakini kufika hapa Nestle tumepata wametoa, wameficha kila kitu, hakuna karatasi hata moja tungeweza kupata. So lakini kwa NEMA tumeona hiyo sio kitu mzuri, kwa sababu kampuni kubwa kama hii tulikuwa tunafikiria wanafanya vitu kulingana na sheria, lakini tumepata ya kwamba hawafanyi, na kile tutafanya ni ya kwamba tumeshika huyo mtu, kesho ataenda kotini na tutaongezea Nestle kwa hiyo mashtaka. Yule tumepata na hiyo karatasi, makosa ndio yake, na ndio tunaambia Wakenya, yule tutakupata, either ni mama mboga ama ni wewe Mkenya tu unatembea na hiyo karatasi, ukipatikana nayo hatia ni kwako. Na fine zetu ziko juu kwa sababu either uko na 10 ama nini, fine ni between 2 million na 4.